Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na hesabu za Yanga za kusepa na ubingwa wa ligi kwa msimu wa 2019 2020. Taarifa kamili zinaeleza kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa una imani ya kufanya maajabu pale ligi kuu bara itakaporejea Juni mosi, kwa wachezaji wao kujituma kuweza kupata matokeo ili kufikia malengo yao ya kutoa ubingwa kama ilivyo kwa wapinzani wao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu wakati huu imeweza kusimamishwa na Yanga ilikuwa na pointi 51 ikiwa imeweza kucheza michezo 27 ikiachwa kwa pointi 20 na vinara Simba Sport Club ambao wameweza kucheza michezo 28 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 71 mpaka sasa, huku klabu ya Azam FC wenyewe wakishika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 54 na Yanga kwa nafasi ya tatu michezo 27 pointi 51. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, ofisa wa hamasishaji wa Yanga, hapa namzungumzia msemaji wa Yanga Bwana Antonio Nugaz, amesema kuwa kurejea kwa ligi kunamaanisha kwamba ile burudani ambayo walianza kuitoa inarejea tena. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba burudani inarejea, tulikosa kwa muda mrefu, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi zetu zilizobaki, hivyo tukichanga karata zetu tunaweza kutoa ubingwa wa ligi pamoja na lile la kombe la shirikisho. Kumbuka hatua ya kombe la shirikisho klabu hii ya Yanga iliweza kutinga hatua ya robo finali mara baada ya kuwatoa klabu ya Gwambina FC kwa ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Haruna Niyonzima na kufanya klabu hii ya Yanga kutinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Nikimnukuu alisema kwamba kila kitu kinawezekana, kikubwa ni mashabiki kutupa sapoti na kuendelea kuwa nasi bega kwa bega. Wachezaji wetu wana ari kubwa na nguvu, ukizingatia kwamba walikuwa wanaendelea na mazoezi. Watakapokuwa wanasili kambini, basi mipango yote itapangwa. Aliweza kumaliza hapo kusema hivyo bwana Antonio Nugaz, msemaji huyo wa klabu ya Da Young Africa. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, tutuhamie tena taarifa nyingine ambayo inahusiana na beki wa Yanga AllyMtoni Sonso amesema kuwa yupo tayari kwa ajili ya mapambano ndani ya ligi kuu bara kuweza kumaliza mechi zilizosalia ndani ya msimu wa 2019 2020. Masuala ya michezo yaliweza kusimamishwa na serikali Machi 17 kutokana na janga la virusi vya corona na inatarajiwa kurejea Juni mosi baada ya serikali kusema kuwa hali imeanza kuwa shwari. Sonso amesema kuwa wakati wa mapumziko ya lazima alikuwa anafanya mazoezi binafsi, hivyo anaamini bado anaweza kuhimili mikiki mikiki ya. Nikimnukuu beki huyo wakati wa klabu ya Young Africans alisema kwamba nilikuwa nafanya mazoezi binafsi, hivyo inipi tabu kurejea kwenye mechi za ushindani. Imani yangu kwamba nitafanya vizuri na kwa kushirikiana na wenzangu tutapata matokeo chanya. Kikubwa sapoti na kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Kukaa bila kucheza tulikuwa tumekumbuka mpira, aliweza kwa kumaliza hivyo beki huyo wakati wa klabu hii ya Yanga Sport Club. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Pia ukumbuke tu unaweza kualika ndugu jamaa pamoja na marafiki ukiwaambia kwamba ile ndio chimbo pekee ambalo tunaweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.